Naam, ni kwa mara nyingine tena tunakutana wewe mwana One Touch kukupa taarifa mbalimbali unazofuatilia kupitia chaneli yako hii ya One Touch. Kumbuka michezo miwili imemalizika, lakini leo tupo na Yanga. Tumesikia rais wa Yanga ameweza kutoa mbinu zake mpya ambazo zinaenda kuinufaisha klabu ya Yanga, lakini sio Yanga tu, hata pia na wananchi wake na kujulikana duniani kote. Kumbuka huyu sasa hivi ndo rais wa vilabu vyote vya Afrika. Anazungumzia hao Al Ahly wanaokuja, au Mamelodi wanaokuja, au Wydad wanaokuja, au Belouizdad wanaokuja, wote wapo chini ya huyu rais wa Yanga Engineer Hersi. Kwa hiyo ni mtu mkubwa zaidi ambaye mwenye mafanikio zaidi na mwenye elimu kubwa na weledi mkubwa wa kifootball. Leo ameweza kuongea na kwamba ndoto zake sio pale zilipoweza kuishia, wameweza kusogeza malengo yao mbele, japo mkataba wao mwaka huu umeweza kufunga mahesabu. Kwa hiyo ameweza kutoa mbinu mpya ambayo inaweza kuendelea mbele, sio mashindano haya. Hata kama wakitoka mashindano haya, basi hiyo mbinu inayofuata ni hiyo ambayo iliweza kuzungumziwa hii leo. Kumbuka kuna wachezaji wa Yanga ambao nao hawakurudi nyuma, hawakuweza kucheza katika mchezo ambao uliopita, lakini wana matarajio makubwa sana kucheza katika mchezo unaofuata wa marudiano ambao utakuwa pale nchini Pretoria, South Africa, ambao wataenda kuminyana tena katika mchezo mwingine wa raundi nyingine ya pili ambao ya mwisho ambao ndio itaenda kuamua nani na nani waweze kupita katika hatua hiyo. Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho wameweza kutoa komenti yao katika hili, wameweza kushare katika kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo inajulikana sana ikiwemo Instagram. Wameweza kuandika kwamba wanafahamu kwamba Mamelodi ni timu ngumu sana, lakini siku zote kwamba wote mna nia moja. Kama wao wanaweza wana nia ya kufika fainali, basi na sisi tuna nia hiyo hiyo, kwa sababu tumeona, tumeacha hii klabu, tumeingia hii klabu imeweza kufika fainali, na sisi tunatamani kuifikisha timu hii fainali. Kwa hiyo kivyovyote nitajitahidi kumshawishi mazoezini mwalimu ili kuweza kufika katika malengo yale ambayo mimi nimejiwekea, kwa mfano kuweza kucheza fainali ya kafu, lakini pia kuwa ni mchezaji bora katika vilabu hivi vya Afrika. Haijalishi ni sasa, haijalishi sio wakati huu au wakati mwingine, lakini malengo lazima yafikie. Huyo ni Pacome Zouzoua ameweza kukwambia, nimekutafsiria hapa ili watu wote wa Tanzania wote waweze kuelewa ni kitu gani ambacho wameweza kuzungumza huyu Pacome Zouzoua, na ameweza kuungana mkono kabisa na kitu ambacho alichokizungumza rais wa Yanga, na akisema kwamba wote tunaweza, haijalishi kure watakuwa sijui wana umuhimu gani, haijalishi wachezaji wenye quality gani kutupita sisi, sisi wenyewe tunaweza kuwa bora kama tukiamua kupambana mpaka mwisho wa msimu huu. Na kumbuka kabisa Pacome Zouzoua, watu wengi walisema kwamba angekuwepo katika mchezo ule dhidi ya Mamelodi angeweza kushinda, na tumeona kweli kuna baadhi ya wachezaji wangepatikana katika mchezo ule, huenda Yanga ingekuwa na matokeo positive kuelekea mchezo ujao ambao dhidi ya Mamelodi, klabu kubwa sasa hivi. Nakumbuka tayari ina wachezaji ambao tegemezi wanaenda kuminyana huko Pretoria siku ya tarehe 5. Umeona, huyo ni Pacome Zouzoua. Lakini tukija kwa Yao Kouassi Attohoula, beki huyu wa kulia ambaye tunajua anapenda kuoverlap sana, kama alivyokuwa moja kati ya sifa ambayo walikuwa wamelinganisha, wanafanana sana na Mudau. Japo Mudau wanasema ni level nyingine kutokana na klabu yake imepata mafanikio makubwa zaidi. Lakini tuangalie Mudau alikuwa katika timu ikiwemo miaka 5 sasa katika ile timu na ameweza kuonekana msimu huo. Kwa hata yeye mwenyewe pia ana nafasi ya kuonyesha kama klabu yake kubwa ikiweza kufika katika malengo yake makubwa sana katika Yanga, ikiweza kuchukua kombe na Yanga ikafahamika. Nakumbuka katika klabu ambayo wameiongelea sana kafu ni Yanga kutokana na mchezo wake na jinsi inavyo flow na jinsi na uchezaji wake wameweza kuikubali sana klabu hii ya Yanga. Kwa yeye kama yeye amesema anajua kwamba ameumia, lakini yupo katika training na mazoezi, atajitahidi kumshawishi mwalimu ili kumpa nafasi katika mchezo huo unaofuata ili waweze kufikia malengo ya klabu, lakini pia malengo ya yeye kama yeye kufika mbali na kuiletea sifa klabu yake, na yeye mwenyewe akiwa moja kati ya sehemu ya hicho kikosi ambacho kilichofanya mafanikio katika hatua hiyo inayoelekea kufuata. Umeona, wanaamini wanaweza kupambana mpaka mwisho, wanaamini wana wachezaji wote wakijituma, wakipambana kwa pamoja, nia zao zikiwa moja, wanaweza kufikia malengo. Lakini tunamjua Rais Engineer Hersi pia leo ameweza kuzungumza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaongea sana na yuko serious sana, lakini pia tuna kocha, tutazidi kumsikiliza katika mbinu zake kubwa. Hawa wachezaji wote wawili wamezungumzia mchezaji kwa ufupi huo mchezo na akiwa hongera katika mchezo ule uliopita. Nadhani tuliwaona waliweza kuingia, walikuwa sio sehemu ya kikosi. Lakini Khalid Aucho ambao mchezaji huyu anaongeleka sana, angekuwepo labda wangeweza kushindana hivyo na hivyo, na inavyoonekana katika mchezo ambao unaofuata wataenda kuweka furu kikosi, watakuwa hamna muda wa kupoteza dhidi ya Yanga, na wazungumzia Mamelodi. Kwa hiyo hata wao pia wameweza kujipanga, kwa sababu majeruhi yao pia wanaanza kurudi taratibu taratibu kurecover. Khalid Aucho, taarifa zilitoka muda sana kwamba ameweza kupona mchezaji huyu. Kwa hiyo mchezaji huyu Khalid Aucho kwa 90% anaweza akawepo katika kikosi ambacho kitachoenda kucheza nchini South Africa huko mjini Pretoria. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga hawatakii kusema kwamba huko hata kama tukitoka ni hivyo, sababu wanayo. Na leo pia serikali ya Tanzania imeweza kuungana na wananchi wote, mashabiki wa Yanga wale kindakindaki wameweza kupewa basi waweze kufika nchini South Africa kuishangilia timu yao kwa ajili ya kupata matokeo positive, waweze kurudi na mafanikio makubwa zaidi. Kumbuka Yanga sasa hivi hawana cha kupoteza. Ni klabu kubwa ambayo imepitia changamoto nyingi sana miaka ya nyuma. Kwa hiyo nahisi sasa hivi wanaenda kufanya kitu kimoja kikubwa sana na mabadiliko makubwa sana katika msimu huu. Na tukumbuke msimu wa mwaka jana walikuwa na mafanikio mazuri. Kwa hiyo msimu huu pia wanategemea kupata mafanikio mazuri kwa sababu tayari washapata mafanikio na malengo yao wameshaweza kutimia. Wewe kama mwana One Touch usisahau kuacha comment yako hapo. Lakini kitu gani ambacho ungependa kitokee katika hiyo siku ya tarehe 5, siku ya Jumamosi? Utaacha comment yako hapo ili tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini tupo na wadau mbalimbali ambao wameweza kutoa comment yao kuhusu uchezaji wao wa timu yao wa Yanga. Kuna wengine wameweza kusema kwamba timu inavyoelekea mbele itakuwa haitoboi. Wengine walikuwa wanajaji kile kikosi, lakini yote ya yote tumejua nini anachokifanya mwalimu, na yeye mwenyewe alishazungumza. Ni mwalimu ambaye yuko muwazi kwamba wachezaji hawa na hawa hawatocheza, lakini mwisho wa siku taarifa zikaweza kutolewa, wachezaji hawa na hawa wapo, watu wakaweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo ukubwa wa kikosi, kila mchezaji wa kikosi anapewa majukumu yake na anatekeleza kwa wakati. Ameonekana amefanikiwa sana kocha huyu Gamondi kuyaweka mafanikio mazuri katika kikosi chake cha Yanga na wachezaji wake kumuelewa ni nini ambacho anakipaswa na nini ambacho sasa hivi wamepaswa kukifanya ndani ya Yanga muda huo na kwa wakati huo. Bwana, hii ni sauti ya Mr. One Touch ambao anakupa taarifa hizi ambazo za wachezaji baadhi tumeweza kuwazungumzia, lakini komenti zao na ushauri wao kuhusu maendeleo ya timu ambayo yanaelekea huko mbele kuweza mchezo wao wa Mamelodi kuweza kuvuka hatua inayofuata ya nusu fainali ya Klabu Bingwa Afrika au Afrika kiujumla. Tunaiangalia hii ndio klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo tuangalie, je, itakuwaje kwa wanayanga na wananchi wa Yanga? Je, itakuwaje? Usisahau kusubscribe channel yako hii ya One Touch ili kupata habari zako za uhakika zaidi hapa. Usitoke, Na usibanduke katika chaneli yako hii.